Karibu mtazamaji, tunaanza katika kaunti ya Kajiado ambapo mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliharibiwa leo katika eneo la Kitengela baada ya majengo yaliyokuwa karibu na barabara kubomolewa. Ubomozi huo unalenga kuondoa majengo yaliyoko katika maeneo yaliyotengewa upanuzi wa barabara. Agnes Penda anaarifu.
Jengo moja baada ya jingine liliporomoshwa na matingatinga katika mitaa ya mji wa Kitengela. Ni majengo ya thamani ya mamilioni ya pesa yaliyokuwa yametiwa alama ya ubomozi. Miongoni mwa majengo hayo ni kanisa, nyumba na majengo ya kibiashara. Serikali ya kaunti ya Kajiado imeingia mkondo wa pili wa ubomozi wa nyumba zilizoko katika ardhi iliyotengewa upanuzi wa barabara, ardhi inayosemekana kunyakuliwa. Kulingana na wasimamizi wa kaunti hii, mipango ya ubomozi imewekwa ili kupunguza misongamano kwenye mji huo unaokua kwa kasi.
Tumekuwa na shida mingi kwa sababu ya traffic jam, kumekuwa na shida mingi pia kwa sababu ya security, lakini tukifanya vile saa tunafanya, nafikiri mji wetu kwanza utakaa ukiwa msafi kabisa.
Shughuli ya ubomozi wa majengo mjini Kitengela ilianza wiki tatu zilizopita, huku baadhi ya wakazi hususan wamiliki wa biashara wakilalama kutopewa muda wa kutosha kujitayarisha kuhama. Hata hivyo, hii leo haikuwa tofauti, huku baadhi ya wamiliki wakidai ubaguzi katika ubomozi wa majengo hayo.
Hakuna hasara kwa maana hata huo muda wenye pengine umekaa kwa hiyo maplot kama umenyakua, kuna faida ushatengeneza tayari.
Hakuna mtu amejenga katika area ya barabara kama hajui, na kweli lazima ametumia gharama kujenga, lakini hilo sio shida letu.
Mpango huo umepangiwa kuendelea katika miji mingine ya Kajiado kama Ngong, Kiserian na Rongai. Agnes Penda, KTN Leo, Wikendi.
Katika taarifa za tanzia, sasa abiria watatu wamefariki mchana wa leo kwenye ajali ya barabarani iliyotokea sehemu ya Sachangwan, barabara kuu ya kuelekea Eldoret kutoka Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha magari matano ikiwemo basi la wanafunzi wa Iten, ingawa walinusurika. Nicholas Wambua ana taarifa hiyo.
Picha hizi ni ishara tosha ya uzito wa ajali ya barabarani iliyohusisha magari matano likiwemo gari moja la shule ya Iten iliyokuwa limewabeba wanafunzi ila wakaponea.
Lori ikitoka juu ilikuwa imewasha lights na ikaanza kuovertake magari zingine zenye zilikuwa zimesimama. So akaona imekuja hiyo lori imewasha taa, yeye akakimbia, akawachana na akatoka kwa barabara.
Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, lori moja liligonga magari hayo manne yaliyokuwa yakielekea Nakuru kutoka Eldoret, huku gari moja aina ya Nissan matatu likiharibiwa zaidi na kuwaua watatu hao. Wanafunzi hao wa shule ya St Patrick walikuwa katika safari kuelekea katika mashindano ya muziki mjini Mombasa kabla ya safari yao kusimamishwa kwa muda na ajali hiyo.
So saa zile aliona imeanza kushika momentum, huyu driver akavunja lori akaipeleka kando. So ndiye ikakuta hizi lori hii basi ya E10 na hii matatu, ndio akaichukua matatu sasa akaenda nayo mpaka kwa shoulders huko kwa barabara.
Kamanda wa trafiki eneo hilo Mary Omari alisema kuwa huenda dereva wa lori hilo alishindwa kulidhibiti baada ya breki zake kufeli.
Ule driver wa hiyo lori baada ya kufinyilia hiyo gari pale kwa mtaro, anatoka pale ndani kama anacheka tu.
Hatujajua kama hii trailer ilipoteza brakes ama ile kitu ilitendeka. Bado tunachunguza kilichosababisha hii ajali.
Dereva wa lori hilo alitoweka. Polisi sasa wameanzisha msako ili kumtia mbaroni. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Mzee wa kaya aliyefariki wiki jana Pekeshe Ndeje amezikwa huko Rabai. Viongozi wa kisiasa waliohudhuria mazishi hayo walitumia jukwaa hilo kutonesha kidonda cha siasa za pwani ya Kenya. Muungano wa CORD ambao umekuwa ukikumbwa na msukosuko katika siku za hivi karibuni umepinga hatua ya kuundwa kwa chama cha Pwani. Francis Mtalaki anaarifu.
Ndugu jamaa na marafiki pamoja na viongozi wakuu akiwemo kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga walikusanyika huko Rabai kwa mazishi ya mzee wa kaya Pekeshe Ndeje aliyefariki akiwa na umri wa miaka 90 baada ya kuugua kisukari kwa muda mrefu.
Kando na kumiminia sifa kedekede marehemu, wanasiasa hawakuchelea kuicheza ngome ya siasa pale kinara wa CORD Raila Odinga kwa mara ya kwanza alipinga kubuniwa kwa chama cha Pwani, akisema Pwani ni Kenya na kuwa vyama vinavyoundwa vinastahili kutoa sura ya taifa.
Wengine wanasema tu tuungane kama wapwani, tuungane kama wapwani. Pwani ni Kenya, pwani ni Kenya. Kwa hivyo tuungane pamoja kama Wakenya.
Kama njia ya kudidimiza msumari moto kwenye kidonda, Odinga amewataka viongozi kutoka Pwani wasiopendezwa na sera za uongozi wa chama cha ODM na muungano wa CORD kwa ujumla na wale wanaoshirikiana na serikali ya Jubilee kuregea debeni kama njia moja ya kuonyesha ubabe wao.
Usiwewe wewe, Ujerumani inacheza na Argentina kwenye World Cup, umevaa nguo ya Ujerumani na wewe unafungia bao Argentina. Toa nguo yako, ingia kwa timu ya Argentina, tuonane na wewe, sio?
Tusimame tupiganie watu wetu wa pwani, ama tutakubali kununuliwa ovyo ovyo na pesa kidogo? Watu wetu waendelee kuwa maskini, sisi kama viongozi tupewe 1,000, 100,000 tuweke mfukoni, tuuze watu wetu. Hiyo hatutakubali.
Lakini hata nyufa hizi zikijitokeza hadharani, kwa upande fulani uongozi wa Pwani huenda ukawa na changamoto miongoni mwa ni nani hasa anayepaswa kuongoza meli ya Pwani ambayo sasa inaonekana kusambaratika mara mbili.
Tuheshimiwe tukiwa ndani ya kile chama. Hatuwezi sisi tukawa tuko ndani ya chama, lakini uamuzi katika pwani nzima unatoka sehemu ndogo moja.
Ndeje alihusika pakubwa katika siasa za kitaifa hasa wakati wa maombi ya kitamaduni. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Shughuli ya upashaji tohara kwa jamii ya Wabukusu ambayo ni moja kati ya jamii za Waluhya inaendelea katika kanda ya magharibi mwa Kenya, ambapo mamia ya wavulana watapata fursa ya kufanywa wanaume halisi kulingana na mila ya jamii hiyo. Mwanahabari wetu Lofty Matambo amefuatilia tukio hilo la kihistoria ambapo kijana Wafula Crescent alikubali kufanyiwa shughuli hiyo hapa jijini Nairobi.
Kijana barobaro Wafula Crescent mwenye umri wa miaka 16 akipakwa tope toka wayoni hadi utosini. Matamanio yake ya kupitishwa kwenye kisu cha ngariba si shaka yametimia kulingana na mila na tamaduni za Kibukusu. Awali usiku, jamii na marafiki wa Wafula wake kwa waume walikutana kutindi mvinyo na kujiburudisha katika hali ya kujiandaa kwa shughuli hii ambayo hufanyika kila baada ya miaka miwili kwa jamii hii. Tofauti na shughuli zingine, hii ndo ya kwanza kufanyika jijini Nairobi safari hii. Jamaa hawa hawakuwa na budi ila kumpaka Wafula tope za mto Nairobi bila kujali uchafu. Kisha Wafula akazungushwa mtaani Kawangware na hatimaye shughuli yenyewe ya kisu ikafanyika uwanjani Kongo.
Hiyo atakuwa anatoa ngozi ya mama yake, anafaa ya baba yake. So akishatahiri anakuwa responsible for anything.
Na hii kisu huwezi hata tunga mtu ati kama mnapikana na yeye, huwezi kutumia ati unakata mtu. Hii inakatanga tu watu binadamu wenye wako hai.
Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Na katibu mkuu kwenye Wizara ya Afya Profesa Fred Segor ameshikilia kwamba nchi iko tayari kukabiliana na hali yoyote ya homa ya Ebola ambayo inaweza kutokea. Akizungumza wakati wa mkutano wa madaktari katika hospitali ya MP Shah, Segor amewahimiza Wakenya kuwa waangalifu na kwenda hospitalini iwapo wamepata dalili yoyote ya homa hiyo.
Mtazamaji, makala yetu ya KTN Bottom Line yanaendelea katika muda usiokuwa mrefu. Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo wikendi moja kwa moja na kupeleka huko Garissa, katika kaunti ya Garissa ambapo Mohamed Ali na wanahabari wenzetu wa KTN wamekita kambi.